E-procurement, kwamba biashara yote ya serikali ambayo tunafanya kama kaunti, kama ni kununua makaratasi, kama ni kujenga barabara, kama ni kujenga choo mahali, inawekwa kwa mtandao. Kuna uwezekano mtu ya Mombasa ameona kitu kwa mtandao, wewe una quote 700 na yeye ana quote 300. Yeye anafanya nini? Anapewa biashara, mtu ya Trans Nzoia anakosa. Hii mambo ya e-procurement inaenda kuleta umaskini hujawahi kuona. Maana wale watu ambao wako chini ambao wanataka kuwa empowered hawana hii mambo ya technology. Kwanza hata una smartphone, namba mbili hujui mambo ya e-procurement inakaa namna gani. Maana ni kitu complicated. Wala ambao wanasimamia mambo ya e-procurement kwa serikali wamekuwa wanafanyia training ya 3 weeks mpaka saa hizi hata hawaelewi nini kinaendelea. Sasa ukiambia mambo ya Matisi e-procurement, hata ambia tu pronounce e-procurement, hata pronounce. Alafu nataka mama atumie mtandao. Sisi tumesema wala ambao wanaleta hiyo njama, serikali inang'ang'ana county council of governors, magavana tumekataa. Maana tunajua wanataka kumanage county. Wanaangalia mradi ambao uko pesa, wanaangalia kwa mtandao wenyewe wanajasia kule Nairobi. Ukipatia mtu wa Trans Nzoia, mtu wa Trans Nzoia ameweka pesa ya juu na mtu ya Mombasa ameweka pesa ya chini. Bora ulipatia mtu wa Trans Nzoia ukawacha mtu wa Mombasa ambaye ameweka pesa ya chini. Hawajui kwamba hii fedha yote inatakana kukua kwa county, spend kwa county, pesa itembee kwa county, ndio ndio maskini kwenye county. Kwa hivyo tunapambana. Lakini wakati tunapambana mnaye, maana hii serikali ya Ruto ni kichwa ngumu wakati mwingine. Wakiambia mambo hawasikii. Ndio. Maana hii mipango yote ni ya kukula pesa, wanataka kula at system ya kukula pesa. Kwa hiyo kwa nilia na wasisitize kwamba lazima tufanye hii procurement, nataka vijana pia mkuwe wajanja. Tukuje kwa ofisi, kazi yangu ni kwa lift. Kama uko kwa shimo naleta mkono yangu naishika kwa mkono na kufuruta. Lakini kama mimi naleta mkono na unauma. Sisi tunataka siasa ya kutumia vijana wetu mambo ya siasa ikwishe, si ndio? Mtu akikuja unasema wewe miaka yote ulikuwa wapi? Kuna wengine wanaleta watu chakula ya siku moja na kuambia nimewasaidia. Hiyo mambo ya handouts, hautaki mambo ya handouts. Tunataka empowerment, si ndio? Na kama vijana wetu hata mko organized, vizuri mko organized. Hata hii maana unasema mambo ya ABC, mambo ya Kenya Seed, ile story mnasema we can go to Kenya Seed wakati mmesema mko organized, mnasema hatuajiriwi kazi. Tunaenda unaambia bwana, leta list wale watu ambao wameajiriwa hapa Kenya Seed kina nani? Ile kazi ya casual. Watoe list mseme kwamba watu wa Matisi hapa tuandike Msongo wako wapi kwa hii list. Si ndio? Maana kama government agency iko Trans Nzoia, lazima tuone umuhimu wake kwa watu wa Trans Nzoia. Juzi nilikuwa na board ya ABC and I told them the same thing kwamba mngekuwa hapa watu waje wa Trans Nzoia wa feel kwamba mko wapi, mko hapa. Lakini vijana lazima pia nanyi mkutuke, ama namna gani? Lazima mkutuke. Nimeambia Gasheru yuko hapa, tukitoka hapa msiende tu kwenda kupotea tena, kunataka mjipange. Hii pesa ya nawiri ya mwaka huu karibu milioni 80 nataka iende kwa vijana tupu tupu. Tumeelewana? Na mkipata hiyo pesa sasa, mkipata faida, nikiwapatia milioni 1, faida unapata hata milioni 500,000, si ndio? Hiyo 500,000 msigawane. Kama mnunua mambo ya car wash machine, nataka kununua kitu ile ng'ombe hapa mnanunua. Kama nataka kufungua kinyozi, fungua kinyozi. Ama namna gani watu wetu? Maana nimeona wengine hata wamepewa pool table, baada ya wiki moja hiyo pool table wameuza. Maana mambo ya reli una mpango, baada ya kufanyia pool table, mpaka wengine anaenda kujenga kwa reli, anaenda kufanyia mambo ya pool table. Pale mbona umepata pool table, hujaambia unaenda kufanyia wapi pool table hiyo? Lazima tukuwe na mpango ambaye inasaidia watu wetu kwa roho, kutoka kwa roho ndani ya roho, kwamba unajaribu kuinua mtu, sio upigiwe tu makofi na story kuishia wapi? Kuishia hapo. Nyinyi vijana, you are the future of this county. Kama siku za usoni za Trans Nzoia, jambo la mwisho watu yangu, nyinyi mmeona mimi nimepitia kwa matatizo mengi sana. Si ndio? Eti kwa sababu naambia serikali ukweli. Si ndio? Sisi hatuwezi kukataa kuambia serikali ukweli. Maana watu wetu wanaumia, tukinyamaza watu wataendelea kuumia, si ndio? Mimi nimesema sitanyamaza, wacha nipambane, niongee mambo ambayo yanahusu wananchi wetu, liwe liwalo. Na sisi tunasema tawe, si ndio? Tumesema kwa utawala mbaya.